Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha asubuhi ya leo na kutuwezesha kuyaanza matembezi yetu na kuyahitimisha kwa salama kabisa. Ni jambo la kujipongeza na jambo la kujivunia, hususan katika kipindi hichi ambacho bodi yetu hii ya wahasibu na wakaguzi ikitimiza miaka yake ya 50 toka kuanzishwa kwake. Naamini tumefanya jambo kubwa la kizalendo kwa taifa letu, la kizalendo kwa taaluma yetu, kuonesha jamii kwamba sisi wahasibu, wakaguzi na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine mmevutika na matembezi haya ambayo yameandaliwa na chombo chetu hichi, Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi, katika sherehe zake za kutimiza miaka ya 50. Nikupongezeni sana. Tumemaliza kilomita 5 hizi sote tukiwa na nguvu, hamna hata mtu mmoja aliyeishia njiani. Hii inadhihirisha kwamba sisi wahasibu na wakaguzi tuko fiti, sio tu kwenye mahesabu. Nimeshuhudia kuna watu tulikuwa tunatembea, wao walikuwa wanakimbia. Kwa hiyo mwenyekiti, siku ya pili tunaweza hata tukaanzisha mbio. Tuna wanariadha wazuri, kuna wana mazoezi wazuri. Kwa hiyo nikupongezeni sana. Shughuli yetu hii ya leo, jambo kubwa ambalo tulikusudia ni kufanya matembezi kwa ajili ya kuchangisha fedha ambazo fedha hizi zitaenda kununua vitabu ambavyo tutaenda kuvipeleka katika mashule yetu ya serikali, na vitabu hivi vitakuwa ni vitabu ambavyo vinahusiana na fani yetu ya uhasibu. Fani hii ya uhasibu tokea kuanzishwa chombo hichi, mimi mwenyewe ni mchanga, wenzangu wengi wazoefu wa kongwe, tumepiga hatua kubwa sana. Lazima tujipongeze. Chombo chetu hichi kimeweza kutoa mchango wa kitaaluma kikanda, kibara letu la Afrika, yani nikizungumzia PAFA hata IFAC, tumekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tujue kwamba viongozi wetu na sisi tunafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha taaluma hii inaendelea kukua, na sisi wanataaluma tunaendelea kujikuza, lakini kufanya kazi kwa weledi, kwa ufanisi katika kuitumikia taaluma hii ambayo ndio msingi mkubwa kabisa wa maendeleo na uchumi wa taifa letu. Naamini wahasibu, wakaguzi ambao tuko katika sekta ya umma na sekta binafsi tutaendeleza spirit hiyo hiyo katika kuhakikisha tunafanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa bidii katika kujenga taaluma yetu, uchumi wetu na taifa letu. Baada ya hapo, naamini mbele yangu hapa vitabu vimepatikana. Hii itakuwa chachu sasa kwa vijana wetu nao kufata nyayo zetu, kuhakikisha na wao wanasoma kwa bidii, wanajielimisha ili kuja kuwa warisi wazuri wa taaluma hii, nao waiendeleze kurithisha vizazi na vizazi vijavyo. Najua tumetembea, tumechoka kidogo, na mimi siku hizi nishakuwa mwanasiasa kidogo, nikikaa hapa naweza nikazungumza muda mwingi. Naomba itoshe, niishie hapo. Nikushukuruni sana kwa mwitikio wenu. Naamini tutazidi kushikamana katika shughuli mbalimbali ambazo Viongozi wetu, bodi yetu watakuwa wakituhitaji na kutushirikisha. Asanteni sana, nikushukuruni sana.